Tunafahamu kwamba sekeseke ambalo sasa hivi bado linaendelea ni swala la Harmonize kuweza kumpiga Baba Levo maeneo ya kasino, kitu ambacho kimeweza kuibua mtazamo tofauti na chanzo haswa ambacho kinatajwa katika sekeseke hili ni kwamba milioni 10 ambayo tajiri mmoja ambaye hakutajwa jina, lakini kwa mujibu wa Baba Levo anakuambia kwamba tajiri huyo ni tajiri mkubwa, alitoa milioni 10 ambapo milioni 2 Baba Levo ni ya kwake, milioni 8 iliyobakia awagaie wenzake ambapo walikuwepo. Alikuwepo kwa mujibu ya Baba Levo anasema kwamba alikuwepo Aba Process, meneja wa MARIOO lakini pia mtayarishaji wa mziki. Alikuwepo msanii Rayvanny Vanny Boy, lakini pia alikuwepo Harmonize na crew yake. Kwa hiyo kitu ambacho kilichopelekea ni kwamba inasemekana kwamba Harmonize pamoja na Baba Levo walipishana kiasi kwamba ikapelekea ugomvi huo, na ninavyokuambia kwamba Baba Levo tayari ameweza kufikisha kesi polisi na tayari ameweza kwenda hospitali. Alichukua RB ameenda hospitali kuweza kupata matibabu kwa sababu yeye anacholalamika kwamba alikabwa, kwa hiyo kiasi kwamba alitaka kuweza kufariki, kwa hiyo shingo yake imepata hitilafu. Kwa hiyo tumeona pale kuna video ameonyesha pale akiwa anaenda hospitali ya Moi, ameweza kufanyiwa check up ya shingo na kuna kitu special amevalishwa cha shingoni. Kwa hiyo ni matukio ambayo yametokea by the way kuhusiana na Baba Levo pamoja na Harmonize, na bado tukio linaendelea kwa sababu Baba Levo amedai kwamba Ijumaa watafika mahakamani. Kwa hiyo Harmonize ataweza kufika mahakamani siku ya Ijumaa, kesi kuweza kusikilizwa. Nini ambacho kitatokea hatufahamu. Cha msingi kwamba ni kuendelea kuwa nasi, tutakuletea taarifa zaidi kuhusiana na hili sakata na haswa mahakamani. Lakini ukiachana na taarifa ambayo nimekuambia kuhusiana na sekeseke la Baba Levo pamoja na Harmonize, lakini pia kuna sekeseke jipya ambalo limezaliwa na hili ni baina ya MWIJAKU pamoja na Diamond Platnumz. Sasa MWIJAKU ni mtu ambaye kawaida yake ni kuweza kupinga masuala ya Diamond, na kitu ambacho MWIJAKU amekuja nacho tofauti sasa hivi ni kwamba ameweza kumchimba mkwala Diamond Platnumz na akimdai kwamba yeye sio level ya kama ya Baba Levo, kwamba akipigwa anatulia tu. Kwa hiyo MWIJAKU amesema hivi kwamba MWIJAKU kwanza amemchimba mkwala Diamond Platnumz baada ya sakata linaloendelea la Baba Levo kudai kwamba alipigwa na Harmonize Casino. Kwa hiyo MWIJAKU yeye kama MWIJAKU amedai kwamba Diamond anatumwa na vijana wake akampige. Sasa kitu ambacho yeye MWIJAKU ametoa onyo kwa Diamond ni kwamba asisubutu, maana yeye sio level ya Baba Levo, yani kwamba MWIJAKU yeye kivyovyote yuko safi. Okay, sasa kitu ambacho MWIJAKU alikisema kwamba atampasua vibaya mno Diamond. Kwa hiyo amempa angalizo kwamba awe makini, kitu ambacho asisubutu kuweza kumfata yeye, atampasua mno. Kwa hiyo yeye sio level ya Baba Levo kwamba anapigwa and then anatulia na akimbilii polisi. Yeye kivyovyote anayakabili yale yote ambayo yanamwandama. Kwa hiyo ni matukio ambayo yametokea sasa hivi. Lakini ukiachana na hapo, MWIJAKU pia ameweza kutoa tishio ama ametoa onyo kwa Master J kwamba anakwambia Master J, nakushauri punguza mdomo kaka yangu, huna unalolijua zaidi ya kutafuta stanti tu mitandaoni, umekuwa mlopokaji sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetokea vya by the way Master J kuna kitu ambavyo ameweza kukiongelea haswa swala la watu kwenda msibani kwa marehemu waziri mkuu wa zamani Lowassa wakirekodi video. Kuna baadhi ya matukio ambayo kwake binafsi Master J hajapendezwa nayo. Kwa hiyo alijaribu kuweza kutoa ushauri wake kwamba watu kuna vitu ambavyo wanatakiwa kufanya, kuna vitu ambavyo hatakiwi kufanya, hasa upande wa kurekodi video and then kupost social networks kama Instagram ili waweze kutrendi. Kwa kitu ni kibaya sana. Sasa MWIJAKU naye akaja kusema kwamba kaka, naona unaongea mno au unataka kuwa chawa, karibu naona uproducer umekushinda, au kama unajiweza tuingie ulingoni, yani kwamba wapigane. Kwa hiyo MWIJAKU bado yeye anajiaminisha kwamba anajikubali kwamba kwa yoyote ambaye anajiweza waingie ulingoni. Kwa hiyo yeye kivyovyote yupo safi. Kwa hiyo sio level ya Baba Levo kwamba anapigwa anatulia. Kwa hiyo tumeona kwa Diamond akimpa onyo kwamba asithubutu, akiingia Akisubutu atampasua. Na hapa tunaona kabisa hapa anakwambia kwamba kaka, naona unaongea mno, anamwambia Master J, au unataka kuwa chawa? Karibu naona uproducer umekushinda, au kama unajiweza tuingie ulingoni. Yani kwamba kivyovyote safi tuwapigane. Yes, huyo ni MWIJAKU ambaye huaga aishi kuachana na vimbwanga, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akifanya vimbwanga sana, kadhalika na kadhalika, siku kadhaa hivi lazima atakuja kitu kipya. Tumeona kabisa anamtishia Diamond kwamba akisubutu atampiga mkono, yani kwamba kivyovyote ipo safi tu. Lakini ukija kwa Master J the same, akimwambia bwana kama vipi, producer amekushinda tuingie ulingoni, kwa hiyo wapambane. Yes, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea updates kuhusiana na MWIJAKU kuja na sekeseke lake jipya, unajua kwamba yupo tayari kupambana na Diamond na kivyovyote tu Diamond ajiandae. Kwa hiyo sio level ya Baba Levo. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina la ziada zaidi, nasema kwamba bye bye.